Line in.
Haya, haya, haya. Kwa hivyo kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye ametujalia kuweza kupata nafasi ya kuwa hai na pia ametujalia kuweza kufika hapa kwa muda wa dakika chache. Na vile mnavyotuona sisi sio Waislamu, maana watu wengi wanafikiria wakiona viti ambavyo viko na vitabu wanafikiria ni Waislamu. Sisi sio Waislamu, sisi ni Wakristo, na kazi yetu kubwa ni kuwatafuta Waislamu wajiunge na imani yetu, wale watakaokubali, maana mambo ya Mungu hailazimishwi. Wewe unaelezea kile unachokiamini. Kama kuna Muislamu atakayekubali sawa, kama kuna Mkristo atakayekubali sawa. Kitu ya kwanza ni kuelezea imani yetu. Kwa hivyo naomba, hakuna mtu huwa analipishwa kusikia ati kwa sababu nitasoma vitabu nitakulipisha. Hapana, wewe utasikia bure. Kuamua ni wewe utakayeamua, sitakulazimisha. Nitasoma Qur'ani na nitasoma Biblia, maana hizo ni vitabu ambavyo vinaongoza watu. Hakuna mahali kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas imeandikwa hii Qur'ani ni kitabu cha Waislamu. Hakuna. Na hakuna mahali Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo Biblia imeandikwa hiki ni kitabu cha Wakristo. Hakuna. Ni watu wanaodai. Kwa hivyo ukienda hapa Eastleigh utapata mahali vitabu vinauzwa. Kuna vitabu vya Kiarabu na kuna vitabu vimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hivyo kama unajua kusoma Qur'ani kwa Kiingereza, enda kwa duka nunua, soma. Kama unajua kusoma Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, enda nunua Qur'ani ya Kiswahili, soma. Wale wanaozuia watu kusoma Qur'ani ni makosa hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi akazuia watu kusoma kitabu chake. Kwa hivyo Qur'ani inahitajika isomwe na Wakristo na wasiokuwa Wakristo. Biblia inahitajika isomwe na Wakristo na wasiokuwa Wakristo. Kwa hivyo hiyo ieleweke. Na mimi najua katika sehemu hii ninayoongea, najua Waislamu ndio wengi. Na kama Waislamu hamjawahi kuona mtu anayewachallenge kwa hoja, naomba mnisikilize kwa muda nitakuwa hapa. Kama kuna Muislamu atajibu hoja yangu hapa leo, mimi nitakuwa Muislamu. Maana kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, kulingana na Mtume Muhammad, anasema watu wahubiriwe Uislamu kwa hoja, hakuna kulazimishana katika mambo ya Mungu. Kwa hivyo huwezi kulazimisha mtu awe Muislamu. Unahitajika kumhubiria awe Muislamu kwa kukubali, si kwa kumlazimisha. Sasa mada yetu ambayo tunayoijadili masaa haya itakuwa inamzungumzia Isa bin Maryam kama vile ambavyo ameandikwa ndani ya Qur'ani. Na vile vile mada yetu itaweza kumzungumzia Yesu ambaye ameandikwa ndani ya Biblia. Wakristo sio wameandika Biblia, wale wako hapa Eastleigh. Na Waislamu sio wameandika Qur'ani, wale wako hapa Eastleigh. Waislamu wa Eastleigh wanasoma Qur'ani kama ilivyoandikwa. Wakristo wanasoma Biblia kama ilivyoandikwa. Kwa hivyo kile kinahitajika katika hizi imani mbili ni watu wakubali Qur'ani iongee, wanyamaze. Biblia iongee, wanyamaze. Sasa naomba kwa mujibu wa Biblia niulize, nahitajika nifanyeje saa hii ndio nianze. Naomba Muislamu nisikilize. Kama hujawahi kusikiliza mtu anaye challenge imani yako, leo utamsikia hapa. Na ninajua kwa mujibu wa Qur'ani 16:125 Inasema waita watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, si kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Kwa hivyo hakuna Muislamu anaruhusiwa kutukana watu au kutukana dini yao. Ukiona Muislamu anatukana watu, huyo si Muislamu, anaharibu dini ya Uislamu. Na uliona kwa sababu ya watu kuvamia Uislamu bila kujua maana ya Uislamu, ndio unasikia vitendo vingine vibaya vibaya vinafanyika, alafu unasikia watu wanasema hapana, hao ni Waislamu. Waislamu wa kweli, kwanza neno Uislamu maana yake ni amani. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anafaa kuhubiri amani kwa hii dunia ni Muislamu, kwa sababu neno lenyewe lina maana ya amani. Kwa hivyo mimi natarajia nisungumze na watu ambao wana amani, watakao nisikiliza na wasikilize hoja zangu. Baada ya kumaliza, kama utakuwa na swali utaniuliza, kama hauna swali tutafunga vilago vyetu tuondoke. Kwa hivyo nipe Timotheo wa kwanza 2:1. Unajua ndani ya Qur'ani kuna Suratul Bakara, kuna sura ya meza Suratul Maida, lakini ndani ya Biblia kuna sura ya Timotheo, Mathayo, Luka, Yohana. Kama hujawahi kusoma Biblia ujue hivyo. Haya, soma andiko hiyo inasemaje?
Basi kabla ya mambo yote
Hiyo ni Biblia, sio mimi nasema. Kabla ya mambo yote nataka dua.
nataka dua na sala na sala
Hata nini? Kumbe Wakristo wanaambiwa wafanyeje?
wasali
Kwa hivyo kama Waislamu wanafikiriaga wenyewe tu ndio wanasali, hilo andiko haliko ndani ya Qur'ani, liko ndani ya Biblia. Mungu anasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala, na maombezi.
na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu na hakuna mwingine kama wewe. Tunaomba tunapoendelea kusoma vitabu hivi ambavyo vinaongoza watu katika imani ya kuja kwako, utuongoze, tufundishe yaliyo ya kweli na tujiepushe na yaliyo ya uongo. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Basi sasa naomba usikilize namna nitakavyofundisha. Kwanza nataka nikuelezee Qur'ani nimeisoma kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, yote nimeisoma, hakuna aya ama sura iliyo ndani ya Qur'ani sijasoma. Na sio Qur'ani peke yake, nimesoma hadithi za Mtume Muhammad zilizo sahihi. Lakini kuna jambo moja ambalo nimeligundua. Watu wengi wamekataa Qur'ani, wakakataa hadithi za Mtume Muhammad, na huku wanadai ni Waislamu. Wengine nao wanajidai ni Wakristo na huku wamekataa Biblia. Wakristo wa kweli ni wanaotumia Biblia na wanaikubali. Sasa ninaomba leo nisungumzie habari Yesu ni nani na kwa nini alitumwa hapa duniani. Hebu kwanza nipe Qur'ani 3 mstari wa 49. Najua ya kwamba kila Muislamu anaamini Isa bin Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli peke yao. Hiyo ndio imani yao. Lakini kwa Wakristo sio hiyo. Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu alitumwa hapa duniani akiwa mwokozi wa ulimwengu, si mwokozi wa Israeli peke yao. Kwa hivyo wanaodai Yesu ni mwokozi wa Israeli wamenoa, wameanguka mtihani kwa mujibu wa imani yetu. Soma andiko hiyo kwanza ndani ya Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Na atamfanya mtume kwa nani?
kwa wana wa Israeli.
Ili andiko ndio linatumika na ndugu zetu wakidai Yesu alitumwa tu kwa wana wa Israeli peke yao. Lakini tunapoangalia kwenye Qur'ani tunaona ya kwamba ndani ya Qur'ani kuna vitabu vingine ambavyo vinatajwa ambavyo vinaweza kutupea ushahidi wa kutosha. Hebu nipe Qur'ani 16:43. Lazima tuangalie vitabu vingine navyo vinasemaje, maana kitabu cha Qur'ani kinazungumza kwa mkutasari. Maana Mtume Muhammad anasema haya ambaye nimepewa yaliyo ndani ya Qur'ani yamo ndani ya vitabu vingine vilivyotangulia. Kwa hivyo kitabu cha Mungu si Qur'ani peke yake. Kuna vitabu zingine Mungu alipeana hapa duniani na bado zipo. Soma andiko inasemaje?
Inasema 16:43, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako
Hey, kitabu cha Qur'ani, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako
isipokuwa wanaume
isipokuwa wanaume.
ambao tuliwafunulia wahi. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Basi ikiwa hiyo ni andiko kabisa, iko ndani ya Qur'ani. Waulizeni wale wanaosoma vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hivyo kuna vitabu za Mwenyezi Mungu za kale ambavyo vinatambulikana ndani ya kitabu cha Qur'ani. Tunauliza ndani ya kitabu hicho hicho cha Qur'ani, hizi vitabu ambavyo ni vya Mwenyezi Mungu vya kale ndio tuvitumie leo kufundisha, zinapatikana na ziko na akina nani? Nisaidie Qur'ani 16:125, tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwan. Soma andiko.
Inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
Naomba unisomee maelezo fafanuzi ya hiyo aya inasemaje?
Inasema hivi, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Hii ni Qur'ani inasema wajadilianwe nao watu wa dini zilizotangulia
katika watu wa BIBILIA,
katika watu wa BIBILIA.
yani Mayahudi na Wakristo,
Basi wale ambao wanahitajika, wale wanaotumia Qur'ani wanahitajika wajadiliane na watu ambao wanatumia BIBILIA. Ambao wanaotumia BIBILIA ni Wakristo, na ndio sisi sasa tuko hapa tunatumia BIBILIA. Na usifikirie ya kwamba hatuna imani. Imani tunayo tena ya msingi. Naomba uisikilize. Imani ya wanaotumia BIBILIA, imani yao gani? Unawezekana wewe ni Mkristo na hujui BIBILIA. Sasa hapa kuna Mkristo anayesoma BIBILIA na iko kwa kichwa chake, anaitumia na ameisoma na ameielewa, na sio BIBILIA peke yake, hata Qur'ani nimeielewa. Kwa hivyo ninaomba nitumie hizi vitabu, nitumie ukweli vile ulivyo. Kama kuna mtu atapinga, usipige kwa hasira, no, upinge kwa hoja. Sasa sikiliza, ninaomba unisaidie kitabu cha BIBILIA, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 14 inasemaje kuhusu Yesu? Wale wanaamini Yesu ni nabii wamebakisha kitu kingine. Kama mnaamini Yesu ni nabii na hamjakubali Yesu ni Roho wa Mungu na ni neno la Mungu kwa mujibu wa Qur'ani na BIBILIA, hamko sawa. Qur'ani inasema Yesu ni nabii, ni neno la Mungu na ni Roho wa Mungu. Na leo nitasoma haya ndani ya Qur'ani kuzungumzia Yesu ni nani ndani ya hizi vitabu viwili. Soma andiko hiyo, inasemaje?
na sisi tumemuona
Na sisi tumemuona na kushuhudia ya kuwa Baba
na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Wakristo wanaamini ya kwamba mwana wa Mungu si mwingine ni Yesu. Na BIBLIA inasema ya kwamba Mungu amemtuma awe mwokozi wa ulimwengu. Kwa hivyo ni haki ya Wakristo leo kusema Yesu ametumwa ulimwengu aokoe ulimwengu. Ataokoa kwa njia gani? Ataokoa ulimwengu kwa njia gani? Ataokoa ulimwengu kwa kifo chake. Na Qur'ani inakubali kifo cha Yesu na BIBLIA inakubali kifo cha Yesu. Na kama kuna mtu ana andiko moja kwenye kitabu cha Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Yesu hakufa, Masihi bin Maryam hakufa na akafufuka, naomba anitolee na anisilimishe mimi niwe Muislamu leo. Andiko moja lipatikane. Mimi siyakwambia ndani ya BIBLIA, nimekwambia ndani ya Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, andiko moja lipatikane, Yesu hakufa na akafufuka. Mimi nitatoa maandiko ndani ya kitabu cha Qur'ani na nitatoa kwenye hadithi za Mtume Muhammad, Yesu Masihi alikufa na akafufuka, na saa hii vile tunaongea ako mbinguni akiwa hai. Hiyo nitahakikisha. Naomba nianzie na Qur'ani. Qur'ani 3:55, soma kwa Kiarabu, maana wengine wanasema hapana, hiyo ni tafsiri. Soma kwa Kiarabu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma hiyo aya kwa Kiarabu, soma.
Wa idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
Ndiyo. Haya maneno kwa mtu ambaye anaelewa Kiarabu. Hapa ni Mwenyezi Mungu anasema kwa habari za Isa, kwa habari za Yesu, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu cha Qur'ani amesema Yesu yeye ndiye atamuua, yeye ndiye atamfufua na yeye ndiye atakayemnyanyua kwake. Kwa hivyo mtu mwingine akisema amemuua Yesu si kweli. Yule alikuwa amuue Yesu na alimuua na akamfufua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa naomba unisaidie Qur'ani 4:157. Hii ndio aya ambayo watu wanadai Yesu hakufa. Hili andiko halisemi Yesu hakufa, na wala hakuna andiko hata moja inasema Yesu hakufa. Hakuna. Na kama liko, naomba leo litolewe. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, wa qawlihim an inna qatalna masihu Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu
Wakaulihim wama kataruhu
wama salabuhu walakin shubbiha lahum.
wama swarabuhu. Hiyo andiko haijasema Yesu hakufa. Inasema kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsurubu. Hao ndio hawakumuua, si ati ya kwamba hakufa. Na ndio mimi nauliza, kuna mtu ambaye ana andiko moja linalopatikana ndani ya vitabu, aidha kwa Qur'ani, aidha kwa Biblia, ya kwamba Yesu hakufa? Andiko kama hilo nimelitafuta kwa muda wa miaka 17 sijaliona. Kwa hivyo mimi nashangaa watu ambao wanasema Yesu hakufa wanatumia hoja zipi za kudai ya kwamba Yesu hakufa kwa mujibu wa Qur'ani? Naomba nisomee Qur'ani tafsiri. Sikia, nimetaja Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathiri katika hiyo sura ya 4:155, katika hiyo sura ya 3:55. Wacha tusikie Ibn Kathir anasemaje kuhusu kufa kwa Yesu na kufufuka kwake. Haya, sikia, hiyo ni Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi katika Qur'ani iliyotafsiriwa na Sheikh Muhammad ibn Kathir. Inasema hivi,
Inasemaje?
inasema waqala Ishaqa ibn Bashar, na anasema Ishaqa mtoto wa Bashar, an Idris, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu, Mungu alimuua Yesu thalathati ayami, siku tatu, thumma ba'athahu, kisha Mungu akamfufua, thumma rafa'ahu, kisha Mungu akamunyanyua kwake.
Ndio. Twende. Maliza. Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani,
Imesema Mungu alimuua nani?
Yesu
Akamufufua, akamuinua wapi?
kwake.
Sasa wale wanasemaga Yesu hakufa wanatumia kitabu gani? Wanatumia kitabu gani kwa hii dunia? Maana Qur'ani inakubali Yesu kafa, Biblia inakubali. Kwa hivyo wale wanaotumia Biblia na Qur'ani wanakubaliana Yesu kafa na akafufuka na akaenda mbinguni. Hiyo ni vitabu zote nimesoma hapa. Hiyo ni vitabu ambayo nimesoma hapa. Kifo chake kina faida gani kwetu? Kwa nini tusijadili kifo cha Musa? Kwa nini tusijadili kifo cha Mathayo? Kwa nini tunaongelea kifo cha Yesu? 15 mstari wa 3 wa Korintho wa kwanza. Yaani leo mimi naomba Muislamu ambaye atakaye nisilimisha mimi, nitatoa shahada leo hapa Eastleigh. Mimi niko tayari kuwa Muislamu kwa mtu yoyote ambaye atanitolea andiko moja ndani ya Qur'ani Yesu hakufa, lipatikane leo hapa. Ni mchana, sijasema usiku, ninasema mchana. Hiyo ni hoja yangu nimeweka. Toeni andiko moja ndani ya Qur'ani Yesu hakufa, litolewe leo hapa. Wala sio, hata sio kwa Qur'ani, hata kwenye hadithi dhaifu.
Soma andiko, inasemaje?
Inasema kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo
Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo
yale niliyopokea mimi mwenyewe,
yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
kama yanenavyo maandiko,
Kumbe ni maandiko inasema Yesu alikufa kwa ajili ya nini?
ya dhambi zetu.
Sasa wale wanasema Yesu hakufa, wanatumia nini? Wanatumia kitabu gani kwa hii dunia? Watuletee. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za dunia hii. Isipokuwa ni Yesu alikufa, wacha niwaambie, haungekuwa vile uko leo. Kifo cha Yesu kina gharama, kifo cha Yesu kina maana katika wakaaji wa ulimwengu huu. Umkubali usimkubali, umeokolewa na kifo cha Yesu msalabani. Na ndio naona hakuna kitabu kiko katika dunia hii kinakataa kifo cha Yesu, labda watu tu ambao wameandika vitabu zao za pembeni, lakini Qur'ani inakubali kifo cha Yesu, Biblia inakubali kifo cha Yesu. Yesu alisulubiwa na akazikwa kaburini. Hebu nisaidie kitabu cha Luka 23 mstari wa 52. Yesu alitolewa msalabani, akawekwa kaburini, akafungwa sada. Mimi nauliza, mtu mwenye anafungwa sada anakuwa hai? Na Yesu alifungwa sada, na alikuwa amesema ya kwamba baada ya siku tatu nitafufuka, na ni kweli alifufuka. Kwa kaburi ya Yesu hakuna mifupa ndani. Yesu amefufuka. Soma andiko.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Hey, mtu huyo alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha,
akaushusha, akauzinga sanda ya
akauzinga sada ya nini?
kitani, akauweka katika
Twende. Akauweka wapi?
kaburi,
Kumbe Yesu alikufa, akawekwa wapi?
kaburini, sanda.
Akiwa amefungwa nini? Sada ya kitani. Yesu alikufa, akawekwa kaburini akiwa amevikwa sada ya kitani. Tunauliza, baada ya Yesu kuwekwa kaburini akiwa amefungwa sada ya kitani, ako bado kaburini ama alifufuka kama alivyosema 28:5 Mathayo? Hakuna Muislamu hata mmoja hii siri anaandiko Yesu hakufa, hakuna. Na kama hako hakuja atoe. Soma andiko.
Inasema hivi, malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Hey. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi.
msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu
Hey. Najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayupo hapa.
aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Kama kumbe Yesu hayuko kaburini, alifanyaje?
Alifufuka, alifufuka
Kumbe Yesu alifanyaje? Kumbe Yesu alikufa na akafanyaje?
na akafufuka.
Sasa wale wanasemaga Yesu hakufa, kitabu chao kinaitwaje hapa duniani? Maana Qur'ani inakubali kifo cha Yesu, Biblia inakubali kifo cha Yesu. Yesu alikufa na akafufuka. Sasa kuna watu ambao wanasema wanamngojea Isa bin Mariam ate aje afe. Hapana, Yesu hatakufa tena. 6:9 Warumi, Yesu hatakufa tena. Alikufa mara moja na hatawahi kufa tena. Alikufa na akafufuka na yuko hai milele na milele. Soma andiko.
Hii inasema hivi, tukijua ya kuwa Kristo akishafufuka katika wafu
Hey, tukijua ya kuwa Kristo akishafufuka katika wafu, na alifanyaje?
hafi tena. Alikufa na kufufuka, hafi tena tena.
Kwa hivyo hafi. Kumbe Yesu hafi. Wale wanangoja Yesu akuje afe na washangaa. Yesu hafi tena. Yesu hafi tena. Alikufa akafufuka na hafi tena. Na kwa sababu ya kufa na kufufuka, saa hii tukimwongelea Yesu tutamuongelea akiwa kama nani? Naomba unisaidie kitabu cha Warumi 14 mstari wa 29 ama 9 mstari wa 14 nafikiri.
14 9:14.
Inasemaje?
Tuseme nini basi?
Ngapi hapo unasoma?
9:14.
14:29. Hebu angalia hapo. Yesu akishakufa katika wafu na vile ambavyo alivyokufa na akafufuka, anawamiliki walio hai na waliokufa.
Timotheo wa kwanza 4.
Kitabu hiki cha Warumi 14:29. Hebu angalia hapo. Hapo hapo katika hicho kitabu cha Warumi 9 6 9 6 9. Hapana, sitaki hiyo. Hiyo ni ya kifa havi tena. Kuna andiko liko hapo katika Warumi linasema, maana alikufa na akafufuka, anawamiliki walio hai na waliokufa. Karibu hapo, kuna kiti hapo. Corona. Hapo hakuna mtu, unaona watu wamechanganya hapo. Niitie mwalimu yoyote ambao unamjua, muite hapo akuje ajibu. Mimi kama mtaita mwalimu mahali popote mtaita, akuje anipe andiko moja Yesu hakufa, mimi leo nitakuwa Muislamu. Hapa hapa Eastleigh, si bali hapa. Kwa hivyo tafuteni yoyote atakayewapa andiko hiyo. Hebu nisaidie 14:9 Warumi.
14:9.
Hilo andiko wa Paulo liko tu hapo hapo. Hapo unasikia nataja taja ni hapo.
14:9 ni hiyo moja.
14:9.
Maana Kristo alikufa
Maana Kristo alikufa akawa hai tena.
akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa
Kwa sababu hii anawamiliki wote waliokufa, wote walio hai na wote wamekufa, wote ni wa Yesu.
na walio hai pia.
Umkatae ukubali, wewe ni wa Yesu. Yesu alikufa na akafufuka. Kwa sababu hiyo anawamiliki waliokufa na walio hai. Nani nasema Yesu hakufa na akafufuka leo? Tumuone hapa leo. Yaani jua linawaka, ni mchana. Tena hapa ni Eastleigh. Hakuna mahali pengine unaweza ukaenda ukatafuta Waislamu kama sio hapa kwa hii Kenya. Njooni mtoe andiko Yesu hakufa leo. Toeni. Moja tu, sitaki mbili, one. Hakuna andiko kama hiyo. Wale wanaosema Yesu hakufa ni uzushi wao, ni uzushi wao, si Biblia wala si Quran. Quran inakubali kifo cha Yesu na Biblia inakubali kifo cha Yesu. Hapa niko na Qurani ya Kikuyu, nimeisoma. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ gũciarwo. Wacha nikusomee Qurani ya Kikuyu, iko hapa. Qurani ya Kikuyu ndio hii. Mimi nimeamua nisome Qurani kwa lugha yangu mwenyewe, ndio nikikubali. Sikia hapa. Wale mtu yote anasikia Kikuyu, sikiliza. Anasema hivi Mwenyezi Mungu hapa. Na mũririkanage hĩndĩ ĩrĩa Ngai mwene hinya wothe augire ũũ, atĩrĩrĩ Jesũ, nĩngatũma ũkue gĩkuũ kĩrĩa kĩa ndũire. Sasa kama hiyo ni Qurani nasema Yesu anakufa, utasema nini hakufa? Mtazamaji, Yesu amekufa na akafufuka, na hakuna mtu yoyote ana andiko katika hii dunia ya kusema Yesu hakufa, na kama ako naomba leo apatikane. Hakuna. Amekufa akiwa nani? Sasa hapa ndio nataka nifundishe vizuri, maana kuna watu ambao wanatuwekelea sisi Wakristo, na shida ya kutuwekelea ni kwa sababu wamekataa kusoma imani yetu, waelewe tunaamini nini. Imani yetu gani na imani ya kweli gani? Hebu nipe waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 hadi 5. Mimi naomba wewe ukiwa Muislamu nisikilize, na zile hoja nitasimamisha, vunja moja tu, moja peke yake, vunja nione. Soma andiko 5:4, waraka wa kwanza wa Yohana inasemaje?
5:4 inasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu, na huku ndiko shindiko
Huku ndiko kushindako ulimwengu.
kushindako ulimwengu shindiko.
Ndio, huku ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Malizia.
Inasema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba
Ni isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Wacha niwaambie, vitabu vyote ambavyo vimeteremshwa kwa hii dunia na Mwenyezi Mungu, hakuna kitabu ambacho kinasema Yesu si mwana wa Mungu. Hakuna, except Quran. Kwa hivyo mimi leo Ndio niache imani yangu ambayo niko nayo. Ninaomba kama ni manabii wawili, Muislamu anaamini manabii 124,000, lakini manabii ambao wanajua habari zao, wameandikwa habari zao ndani ya Qur'ani ni manabii 25. Kuna nabii mmoja wa Allah amewahi kataa Yesu ni mwana wa Mungu? Watu wengine wanasema hapana, hawa Wakristo wanasema Mungu ana mwana, ati yako na mke, ati yako na mke ndiye azae. No, Mungu hazai na mke. Hebu nisaidie Qur'ani 18:50. Hata ndani ya Qur'ani Ibilisi ako na kizazi. Sasa ako na mke. Hivi mke wa Ibilisi naye nani? Kama Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke, ndani ya Qur'ani Ibilisi ana kizazi. Sasa mke wake nani? Soma andiko.
Inasema hivi,
Inasemaje?
inasema
Hey.
nakumbukeni tulipoambia malaika
Na kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi,
musujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini
yeye alikuwa miongoni mwa majini.
na akavunja amri ya Mola wake.
Twende.
Je, mmemfanya yeye Ibilisi
Je, mnamfanya yeye Ibilisi?
na kizazi chake?
Kumbe Ibilisi yako na nini?
Ako na kizazi.
Ndani ya kitabu gani?
Qur'ani
Sasa kama Ibilisi yako na kizazi, sasa mke wake nani? Kwa hiyo hawezi kuniambia ati Mungu hawezi kuwa na mwana ati kwa sababu hana mke. Mungu ako na mwana, anazaa kwa njia gani? Maana Mungu anazaa. Kama hujui Mungu anazaa, ujue leo. Lakini hazai kwa mke. Anazaa kwa njia gani? Yakobo 1:18. Mwarabu anasema kun fayakun.
inasema kwa kupenda kwake mwenyewe
Hey. Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi
alituzaa sisi.
kwa neno la kweli, kwa neno.
Kumbe Mungu anazaa kwa, kama ulikuwa unakataa Yesu ni mwana wa Mungu, ate Mungu hana mke, mkubali leo ya kwamba alizaliwa kwa neno. Hebu nisaidie Qurani 2:116 yenye imetafsiriwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, tafsiri ya Farisi. Hebu nisomee 2:116 alafu nisomee fafanuzi yake. Inasemaje?
Inasema na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Hey. Na makafiri wanasema Aya, soma fafanuzi yake.
Fafanuzi yake inasema hivi:
Inasemaje?
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Yesu mtoto wa Mungu
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Yesu mtoto wa Mungu.
kwa sababu
Sikia hiyo, hiyo ni Qurani. Kwa sababu ate nani?
Mwenyezi Mungu amemuita mwanae ilivyo katika vitabu vyao
Kama kumbe katika vitabu vya Wakristo Mwenyezi Mungu amemuita Yesu nani?
mwanae.
Sasa tukimuita Yesu mwana wa Mungu tunakosea wapi wakati Mungu mwenyewe amemuita mwanawe? Kwa hivyo sisi tunamuita Yesu mwana wa Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe amemuita mwanawe. Amemuita mwanawe katika kitabu gani? Mathayo 17:5. Hiyo ndio imani ya kweli. Kama uamini Yesu ni mwana wa Mungu, nataka nikwambie kuna hatari mbele yako. Amini Yesu ni mwana wa Mungu uokolewe. Na mimi nataka leo nitoe andiko ndani ya Qur'ani. Muislamu na mtu yeyote aliye dunia hii lazima aokoke. Nitatoa leo. Soma andiko.
Na walipokuwa katika kusema,
Na alipokuwa katika kusema, tazama,
tazama, wingu jeupe likawatia kivuli,
wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama,
na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje?
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Yesu Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, Sasa kama Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwanangu tena mpendwa wangu ninayependezwa naye, wewe utasema Yesu si mwana wa Mungu kwa hoja gani?
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Yesu ni mwana wa Mungu. Jesus is the son of God, kulingana na Biblia, kulingana na maandiko, na hakuna hoja yoyote inaweza pinga hiyo. Yesu ni mwana wa Mungu na hilo halipingiki. Tunauliza wewe, Biblia, wale wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu wanapata faida gani? Nisaidie Yohana 3:16 hadi 17. Lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu Kama unataka uzima wa milele. Kama hutaki uzima wa milele, wewe kataa Yesu. Kataa Yesu. Soma andiko.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
ili auhukumu ulimwengu,
ili auhukumu ulimwengu.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye,
Kumbe ulimwengu unaokolewa katika nani?
mwana wa Mungu
Kumbe ulimwengu unaokolewa katika nani?
Yesu Kristo.
Yesu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Nipe Qur'ani 2:21.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu,
Enyi watu, hiyo ni kitabu cha Qur'ani. Sikiliza namna Qur'ani inavyoelezea. Enyi watu, muabuduni Mola wenu
muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi
ambaye amekuumbeni nyinyi
na wale waliokuwa kabla yenu,
na wale wa kabla yenu,
ili mpate kuokoka.
ili mpate kuokoka. Wote mko hapa Eastleigh, okokeni kabla siku ya kiyama haijafika. Na kuokoka ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Huo ndio unaitwa uokovu. Kwa mujibu wa Qur'ani, okoka. Kwa mujibu wa Biblia, okoka. Nini ingine itasababisha watu waokoke? Warumi 10:9. Soma hiyo.
10:9.
Warumi.
Biblia inasema hivi katika 10:9.
Warumi inasemaje?
Inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni nani?
ya kuwa ni Bwana, ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utafanyaje? Kumbe lazima uamini Yesu ni nani na uamini Mungu alifanyaje?
Ni Bwana alimfufua katika wafu.
Tuulize Qur'ani. Qur'ani, Yesu ni Bwana ama si Bwana? Qur'ani 3:39.
Inasema
Kwa mujibu wa Qur'ani Yesu ni Bwana. Na ninatoa aya, sikia ikisomwa. Soma 3:39.
3. Qur'ani inasema hivi. Inasema mara malaika, inasema mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani,
3:30. Mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali shubani, kwamba Mwenyezi Mungu
kwamba Mwenyezi Mungu amekupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umuite Yahya,
za kumzaa nani? Utazaa mtoto muite Yahya.
atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, ni Nabii Isa, ni Nabii Isa atakayekuwa Bwana kabisa,
Nani? Kwa naye naye ni nani? Ati ni nani? Maliza. Kwa mujibu wa Qur'ani Yesu
Bwana kabisa, Bwana kabisa.
ni ndio hiyo nimeisoma hapo kabisa, ndio hiyo. Ukimkiri Yesu ni Bwana na uamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umeokoka. Ndio hiyo Qur'ani nimeisoma. Kuna mtu yoyote katika dunia hii anaweza akapinga hiyo? Maana ukipinga utakuwa umempinga Allah, utakuwa umempinga Mwenyezi Mungu, na ukimpiga Mwenyezi Mungu wewe utakuwa unagojea Jehanamu. Wale watakaoingia Janna Firdaus ni wale wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu, ni wale wanakubali Yesu alikufa na akafufuka. Hao peke yao ndio wataingia mbinguni, tena ndio wanaitwa wana wa Ibrahimu. Galatia 3:29. Hao ndio wanaitwa wana wa Ibrahimu na watarithi ahadi za Ibrahimu, na sio wengine, ni Wakristo peke yao.
Inasema ikiwa nyinyi ni Wakristo,
Inasemaje? Na kama nyinyi ni Wakristo, basi
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu
kama nyinyi ni Wakristo mumekuwa uzao wa Ibrahimu na nani?
na warithi, na warithi sawa sawa na ahadi.
Sawa sawa. Hiyo ni andiko ndani ya Biblia. Wakristo ni uzao wa Ibrahimu na watarithi ahadi zote za Ibrahimu. Kuna mtu mwingine atarithi? Wakristo. Kama unataka kuwa Mkristo leo ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, alikufa na akafufuka. Kuanzia hapo unafanyika mwana wa Mungu. Yohana 1:12.
Inasema
Inawezekana watu wengine hawatakwambia hiyo, mimi nakwambia.
Mimi nakwambia, namaliza naenda zangu.
Inasema bali wote waliompokea
Soma andiko. Wote waliompokea
aliwapa uwezo
aliwapa uwezo
wa kufanyika watoto wa Mungu.
wa kufanyika nani?
Watoto wa Mungu
Wewe msomaji, wewe ni mtoto wa Mungu na mimi pia ni mtoto wa Mungu.
kabisa. Ndiyo.
Kwa hivyo ukikataa kuitwa mtoto wa Mungu utakuwa mtoto wa nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:10. Hiyo ni maandiko, si mimi.
Inasema
Mimi kazi yangu kusoma tu.
kama wewe si mtoto wa Mungu, ngoja usikie jina lako.
Na mimi naomba utetee kwa hoja, usitetee kwa nguvu ingine.
Inasema hivi,
Tuseme napigia chifu, sijui napigia nani? Hapana. Hoja, soma andiko.
katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri.
na watoto wa Ibilisi, na watoto wa Ibilisi nao.
Na watoto. Basi hiyo ni Biblia. Yesu ni mwana wa Mungu. Wale wanaoamini Yesu ni mwana wa Mungu watapata uzima wa milele. Wale wanaokataa wanagojea hukumu ya milele. Ole wako wewe unayekataa bila hoja. Ninaomba kuuliza swali. Kuna mtu anakona hoja? Kuna mtu akona andiko moja peke yake, Yesu hakufa, aje alitoe? Kusema wamakataruhu wamasarabuhu warakini biharahum, hiyo haisemi Yesu hakufa. Naomba andiko Yesu hakufa. Hakuna mtu ambaye ana andiko hilo. Kwa hivyo nafikiri injili yetu imefika na imesikiwa. Hata iishe miaka 50, hata iishe miaka 100, katika sehemu hii ambayo mmesikiliza injili hiyo, nataka niwaambie, hamtasema hamkusikia. Mulisikia na ni ushuhuda kwenu, mmeisikia injili ya kweli ya Mungu inayookoa. Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa vitabu. Qur'ani nakubali kifo cha Yesu. Nikawachallenge Waislamu hapa Eastleigh watoe andiko moja Yesu hakufa. Hakuna hata mmoja ametoa. Na kama mna mwalimu yeyote anapatikana hapa Eastleigh, mumupigie simu aje atoe hilo andiko leo. Kama anakuja hatutaenda. Kama anakuja tutamgoja mahali popote anatoka. Mahali popote anatoka. Kwa hivyo tutamgoja hapa hapa kama anakuja. Lakini kama hakuji tunaenda sehemu nyingine, maana watu wengine wanahitajika wahubiriwe pia. Tuko hapa kwa ajili ya kuhubiri, hakuna kitu kingine kimetuleta hapa. Injili yetu ni kuhusu kifo cha Yesu. Hebu nipe Wakorintho wa pili 2:2. Ni ya kwamba hakuna lingine tunataka kusikia ila Yesu naye amesulubiwa. Yesu amesulubiwa. Naam. Namba yangu. Okay. Pea huyu. Enda hapo saidia huyo ndugu yangu.
Wakorintho wa pili 2:2.
2:2, soma andiko. Hey.
Biblia inasema hivi, maana mimi
Inasemaje? Maana mimi.
nikiwatakia huzuni.
Unasoma Wakorintho wa pili 2:2.
Oh, samahani, ndio
Wa kwanza 2:2.
Wakorintho wa kwanza 2:2
Ndio. Yaani hapa ni Eastleigh. Mahali nilikuwa nadhania ndio kuna Waislamu ambao wanaweza kujibu hoja zangu. Natoka hapa hakuna hata mmoja amejibu. Hakuna.
inasema
Hakuna. Na nilikuwa nimeahidi mimi kusilimu. Kwa hivyo mimi hata nikakuwa Muislamu, nitakuwa Muislamu wa kweli kabisa, sitachezea imani. Maana nataka imani ya kweli. Kama imani ya kweli ni kusema Yesu hakufa, naomba andiko moja ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, Yesu hakufa. Leo nikuwe Muislamu. Ukija wa makataruhu wa masalabuhu, hiyo haisemi hakufa, inasema hawakumuua. Yule alimuua Isa ni nani? Naomba urudie hiyo Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathir 3:55. Yule alimuua Yesu ni Allah mwenyewe ndiye alimuua na ndiye alimfufua na ndiye alimnyanyua. Maana alikuwa ini mutawafika wala fiuka.
warafiuka ilayya.
Soma hiyo.
Inasema wakala Muhammad ibn Ishaka an Ani Idrisa, anasema Muhammad ibn Ishaka kutoka kwa Idrisa, amatahu Allahu,
Hey. Ndio. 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 Amatahu, ndio.
Mungu alimuua Yesu
Mungu alimuua Yesu
thalathati ayami, siku tatu, thumma ba'athahu, kisha Mungu akamfufua.
Mungu akafanyaje?
Akamfufua.
Ndio Mungu alisema, kumbukeni aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Yule alimuua Yesu, Mungu mwenyewe. Yule alimfufua, Mungu mwenyewe. Saa hii tunaongea, Yesu yuko mbinguni akiwa hai. Hiyo injili ikiwa imefika hapa, mimi nitakuwa nimeridhika na imeingia masikioni mwa wasikilizaji. Hata kama miaka 50 itaisha, hiyo mtakuwa mnaikumbuka hiyo. Tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe una upendo mwingi ambao hausemeki. Unawatafuta watu ili wasije wakapotea wakaangamia. Umetutuma hapa ili tuweze kufikisha ujumbe wa kweli. Tumeufikisha ujumbe ambao umetutuma nao hapa kwa wale ambao wamesikiliza na wakaelewa, jina lako litukuzwe. Na wale ambao wamesikiliza lakini hawajaelewa, tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kuwaelimisha, maana mwalimu wa kweli ni Roho wako Mtakatifu. Yesu ulisema hautatuacha mayatima, bali utatuachia Roho wako Mtakatifu akae nasi kama mwalimu wetu. Ninaomba kwa sababu ya Waislamu ambao wako hapa, Bwana uwaonekanie na uwalinde na uwabariki. Zaidi ya mno uendelee kujifunua kwao ili waweze kukufahamu na kukujua, waadalike pamoja nasi kwa ajili ya uzima wa milele. Jina lako litukuzwe. Tumewaachia amani yako, udumu pamoja na wao, wakinge na magonjwa ya korona wale wote ambao wako katika sehemu hii. Tusisikie kifo ambacho mtu hata mmoja amekufa kwa ajili ya korona. Walinde, na wakati ambapo korona itakapokwisha tuweze kupatana nao, tuendelee kujifundisha pamoja na wao kukuhusu na kuhusu neno lako. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki, amani ya Bwana iwalinde.